Kiasi cha kujuta kwa nini nimezaliwa. Kwa nini babangu amekuwa kubaliani na mimi? Tatizo nini? Au mimi sio mtoto wake? Maana tangu nipo shule nilikuwa natumia jina lake kama ubini wangu.
Nahitaji pesa ya matumizi, njaa inauma na ndani hamna chochote.
Nuru, ahusike Mungu asihusike. Hapo tatizo lipo kwa baba yake. Huo ndio ukweli.
Ama kweli wewe mtoto una akili. Tena mjinga mjinga katika watu wajinga, wewe mjinga, ubavu. Wewe ni wewe naye kakupa ujasiri wa kusimama na kunifundisha maisha. Wewe unajua maisha kuliko mimi?
Si kitu.
Hivi upo sawa kichwani kweli wewe? Upo sawa kichwani?
Mzee acha kuzingua, majuzi kati nimekuja dogo huko mtaani kwako hapa mjifanya umejichenga, ni game ndo yangu.
Wewe kavu ni usimtishe, unasikia? Hii kamari ukishaliwa kusema kwa mtu kama kukupa kule maneno mengi. Msono gani unadai wewe? Wewe mtoto mdogo tu usinizingue.
Hukumu.
Njoo. Eh? Hapa nani sasa tumie? Pesa yangu si ya mchezo. Nataka umetafuta nyumba majengo hayo?
Ah, mama, subiri kwanza. Subiri kwanza. Sogeza chai.
Nini jamani, kutafuna vikopo hapo mezani.
Hapana, mimi naomba msinisaidie chochote kwenye hili tatizo. Kitakachotokea acha kitokee.
Samahani Nuru, sipendi maneno maneno. Kama tulikutana kimjini mjini, basi naomba tuachane kimjini mjini. Pumu bibie.
Wewe mzee, mbona unapiga kelele saizi za nini?
Wewe kama nani?
Na mimi kama mpangaji naotoa salio hela. Unapiga kelele wapangaji tumelala saizi kelele.
Toka nauliza.
Baba anasema
Hukumu.
Kiukweli ukiona mtu yupo katika hali kama yako, basi jua moyo umeshindwa kuvumilia. Hem, niambie shida, una matatizo gani?
Mwache akaitafutia amani mbele.
Mzee nitakuhukumu sasa hivi.
Wewe huwezi kunihukumu takataka kama wewe. Wewe unihukumu mimi wewe? Wewe unaniweza kunihukumu mimi? Wewe nini? Kidogo.
Na siwezi kutoa jibu lolote. Niacheni nikae nijifikirie, jibu nitakalolipata nitalitoa. Kama naweza kumsaidia au la.
Napasa kupata hukumu.
Nahukumiwa.